Nimefurahi sana kuona mwitikio mkubwa wa wananchi na wadau wengi kushiriki mbio hizi za hisani, na hii inadhihirisha kukubalika kwa mbio hizi na utayari wa wananchi pamoja na wadau kuwa sehemu ya suluhisho katika utatuzi wa changamoto zilizopo kwenye jamii yetu. Na sisi kama viongozi wa serikali hatuna budi kuwashukuru na kuwaunga mkono. Asanteni sana. Waheshimiwa viongozi, ndugu wananchi na wageni waalikwa, kipekee kabisa naomba nikushukuru sana mkurugenzi mtendaji wa benki ya CRDB Bwana Abdulmajid Nsekela, kwanza kwa kunialika kuja kushiriki katika mbio hizi, lakini naupongeza uongozi mzima wa benki ya CRDB, wanahisa, bodi ya wakurugenzi, wadhamini na wafanyakazi na wadau wote waliohusika kuandaa tukio hili. Nawashukuru kwa dhati kwa kuandaa hizi mbio ambazo sasa ni mwaka wa tatu mfululizo zinafanyika kwa mafanikio makubwa. Nimependa sana kuona Watanzania wengi pamoja na wageni marafiki zetu wakijitokeza kuchangia watoto wetu ili waweze kupata huduma ya upasuaji wa moyo kupitia ushiriki wenu kwenye CRDB Marathon. Hivi sasa taasisi yetu ya moyo ya Jakaya Kikwete inaweza kuhudumia watoto 250 hadi 300 kwa mwaka, ambayo ni sawa na 10% tu ya mahitaji yote ya nchi kwa mwaka. Gharama za upasuaji kuhudumia mtoto mmoja ni kati ya shilingi milioni 2 hadi shilingi milioni 11, ikitegemea na ukubwa wa tatizo. Kwa hiyo mtakubaliana nami kuwa gharama hizi ni za juu sana kwa Mtanzania wa kawaida. Na kwa takwimu zilizopo mpaka kufikia mwezi Juni mwaka huu 2022, hospitali imekuwa na wagonjwa takriban 750 ambao walihitaji kufanyiwa upasuaji mkubwa na mdogo wa moyo. Kwa hiyo hii inadhihirisha ni kiasi gani fedha hizi mnazochangia zinahitajika sana. Nimefurahishwa pia na uamuzi wa CRDB Bank kutumia marathon ya mwaka huu kuchangisha fedha kwa ajili ya akina mama wenye ujauzito hatarishi ili waweze kupata huduma stahiki katika hospitali yetu ya CCBRT. Ijapokuwa kwa sasa hatuna takwimu maalum kuonyesha idadi ya wanawake wenye ujauzito hatarishi, lakini sisi wote ni mashahidi. Kwa miaka hivi karibuni kumekuwa na uhitaji mkubwa wa huduma ya dharura kwa mama wajawazito katika kipindi cha ujauzito au wakati wa kujifungua. Tumeshuhudia kina mama wengi na watoto wakipoteza maisha kutokana na mimba hatarishi. Na changamoto kubwa kwenye upatikanaji wa huduma hii ni upungufu wa wataalamu wenye sifa stahiki katika ngazi zote nchini, lakini hasa huduma za afya ngazi ya msingi. Kwa hiyo michango yenu itaokoa maisha ya kina mama wengi pamoja na watoto wao. Asanteni sana. Waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, mbio hizi zinatupatia nafasi nyingine upande wetu wa serikali kushirikiana na wadau, taasisi na sekta binafsi kutafuta suluhisho la changamoto mbalimbali kuhusu upatikanaji wa huduma za jamii katika nchi yetu. Na benki ya CRDB imekuwa mstari wa mbele katika kutoa huduma za fedha na misaada ya kijamii. Kwa hiyo mbali na kutengeneza fursa za ajira, biashara na ujasiriamali, kupitia mbio hizi benki ya CRDB imeweza kutoa shilingi bilioni 1 kusaidia wananchi wa kipato cha chini kupata matibabu katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete. Lakini pia fedha hizo zimewezesha uanzishwaji wa kituo cha kisasa cha taarifa na huduma kwa wagonjwa katika taasisi ya saratani ya Ocean Road.
Lakini pia fedha hizo zimetumika katika uhifadhi na utunzaji wa mazingira yetu kupitia ile kampeni nzuri ya Pendezesha Tanzania. Tunawapongeza sana sana benki ya CRDB pamoja na wachangiaji wote kwa jitihada hizi njema. Ndugu wananchi, mazoezi ya mwili ni muhimu sana kwa afya njema. Aidha, maendeleo ya nchi yanahitaji nguvu kazi yenye afya njema. Hata hivyo, Watanzania wengi na hasa sisi tunaoishi mijini tunakabiliwa na hali ya uzito uliozidi, na inasikitisha kuona vijana wengi siku hizi wanapoteza maisha kutokana na magonjwa yasiyo ya kuambukiza ikiwemo kisukari na shinikizo la damu, magonjwa ambayo kwa kiasi kikubwa yanasababishwa na mtindo wa maisha, ulaji usiofaa na kutofanya mazoezi ya mara kwa mara. Kwa hiyo ninafurahi kupitia mbio hizi CRDB mnaelimisha Watanzania juu ya kutunza afya, uwepo wa magonjwa yasiyoambukizwa, jinsi ya kuyatambua na kujikinga pale inapowezekana na upatikanaji wa tiba. Na ninawasihi sana hata baada ya leo muendelee kuhimiza Watanzania wote kuishi maisha yanayofuata misingi ya afya bora, kuendelea kufanya mazoezi pamoja na kuwa na bima ya afya. Lakini pia napenda kuwasihi Watanzania wenzangu, utaratibu wa kufanya mazoezi iwe ni wa kudumu kwa kila mmoja ili tujiepushe na maradhi na pia kujipunguzia sisi wenyewe pamoja na serikali mzigo mkubwa wa gharama za matibabu ya magonjwa yanayoweza kuepukika kwa kufanya mazoezi mara kwa mara. Ndugu wananchi, uamuzi wa benki ya CRDB kusajili kimataifa ni mzuri sana kwa sababu sasa unatupatia fursa kwa wanariadha kufikia muda wa kukimbia unaotambulika kimataifa na kuwawezesha kushiriki mbio za kimataifa. Kwa hiyo ni uamuzi ambao una faida nyingi ikiwemo kusaidia kuziba hilo ombwe lililokuwepo katika tasnia ya michezo. Kwa tunawashukuru tena CRDB na kuwapongeza. Kupitia mbio hizi sasa tutaungana na Kili Marathon kupokea watalii wa kimichezo kutoka nchi mbalimbali, pamoja na kukimbia watapata fursa za kuona vivutio vya utalii vilivyopo katika nchi yetu, fursa za kibiashara na uwekezaji. Na napenda niwahakikishie kuwa serikali itaendelea kuwaunga mkono na kushirikiana nanyi ili kuhakikisha hiki mlichokianzisha kinaleta tija zaidi katika tasnia ya michezo na hata kiuchumi pia. Ndugu wananchi na waheshimiwa viongozi, pamoja na mafanikio mengi tuliyopata kupitia mbio hizi za CRDB Marathon, bado kuna changamoto nyingi ambazo zinaikumba jamii yetu, na naomba nitumie fursa hii kutoa rai kwenu benki ya CRDB na taasisi nyingine za kifedha, wadau wa maendeleo, taasisi za umma na sekta binafsi, kusaidiana na serikali kupambana na changamoto zifuatazo. Jambo la kwanza ambalo ningependa nisisitize ni kuhusu lishe. Kufanya mazoezi ni jambo jema, lakini haitoshi. Ni lazima pia kula chakula bora na cha kutosha chenye virutubisho ambavyo ni msingi wa afya njema. Lakini kiuhalisia, hali ya afya na lishe miongoni mwa Watanzania na hasa baadhi ya akina mama wajawazito na watoto chini ya umri wa miaka 5 bado sio ya kuridhisha. Na hii ina maana kuwa tusipochukua hatua, baada ya miaka kadhaa tutakuwa na taifa ambalo lina nguvu kazi ya watu wenye uwezo mdogo wa kufikiri na tija ndogo katika kazi za aina zote. Kwa hiyo naomba nitumie fursa hii kutoa wito kwenu, benki ya CRDB, mabenki mengine Na taasisi mbalimbali nchini kusaidiana na serikali kutoa elimu ya lishe kwa jamii pamoja na kuhamasisha kufanya mazoezi kama tulivyofanya hivi leo. Jambo la pili, pamoja na ajenda nzuri sana ambayo mmeitekeleza katika kipindi cha miaka hii mitatu, hebu naomba niongeze ajenda nyingine. Ningependa mtupie pia jicho kusaidia watoto wanaozaliwa kabla ya wakati, tunawaita watoto njiti, na nina hakika miongoni mwetu wapo. Ijapokuwa tatizo hili hutokea bila sababu maalum, lakini wakati mwingine linasababishwa na ujauzito wa mapacha, magonjwa ambukizi na magonjwa ya muda mrefu kama kisukari na shinikizo la damu. Na hapa nchini takwimu zinaonyesha kuwa kwa mwaka watoto 200,000 wanazaliwa kabla ya wakati, na kati ya hao takriban watoto 9,500 hufariki ndani ya kipindi cha mwaka mmoja baada ya kuzaliwa. Hii ni sawa na asilimia 4.75 ya watoto wote wanaozaliwa kabla ya wakati, na hili jambo halikubaliki. Serikali inaendelea kuboresha na kuimarisha huduma ya watoto njiti, lakini katika vituo vyetu vya kutolea huduma za afya bado kuna upungufu wa vifaa tiba vya kusaidia watoto hawa. Kwa hiyo ninaomba kutoa wito kwenu na taasisi nyingine kushirikiana na serikali kukabiliana na changamoto hii. Lakini pia nawaomba muwekeze katika kutoa elimu ya afya ya uzazi hasa vijijini, ili tuweze kukabiliana na ongezeko la watoto njiti katika jamii yetu. Ndugu wananchi na waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, jambo la tatu ni kuhusu mabadiliko ya tabia nchi. Sasa swala hili pamoja na uhifadhi wa mazingira ni moja ya vipaumbele muhimu vya serikali ya awamu ya sita. Serikali inatambua na kupongeza mchango wa sekta binafsi pamoja na wadau katika kuunga mkono za kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi na kuhifadhi mazingira katika taifa letu. Hata hivyo, bado tatizo ni kubwa. Kwa hiyo, mbali na kuongezeka kwa gesi joto kutokana na shughuli za viwandani, mabadiliko ya tabia nchi na uchafuzi wa mazingira yanachangiwa kwa kiasi kikubwa na shughuli za binadamu, yaani tabia watu, ikiwemo kukata miti ovyo, kuchoma misitu, kutupa takataka ovyo kwenye vyanzo vya maji na nchi kavu, kilimo cha kuhamahama, ujenzi holela na ufugaji usio na tija. Na hapa nchini tumeshuhudia madhara ya mabadiliko ya tabia nchi ikiwa ni pamoja na ukame wa muda mrefu, mvua zisizotabirika na hata kusababisha kutoweka kwa mazingira asilia. Sasa athari hizi zinaleta changamoto kwenye uzalishaji kwenye sekta ya kilimo, kwenye uvuvi na ufugaji, lakini pia katika sekta ya afya. Na ili kukabiliana na changamoto hii ni lazima tutunze mazingira yetu, lazima tupendezeshe miji yetu kwa kufanya usafi. Na katika hili, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, hongera kwa kuongoza wana Dar es Salaam kufanya usafi wa jiji letu.
Makofi ya kutosha sana.
Lakini lazima tuendelee kulinda vyanzo vya maji, lazima tulinde misitu na kupanda miti kwa wingi ili tuweze kupunguza ongezeko la hewa ya ukaa na hivyo kuongeza upatikanaji wa hewa safi. Najua CRDB Bank mmeshirikiana kwa karibu na ofisi yangu ambayo tuna kazi ya kusimamia utunzaji na uhifadhi wa mazingira nchini. Kwa hiyo tunawashukuru CRDB. Lakini nitumie nafasi hii kuzisihi taasisi nyingine za kifedha na wadau wengine muendelee kuunga mkono jitihada hizi kwa kuhamasisha, kukuza uelewa na kujenga uwezo wa jamii na taasisi mbalimbali katika kuhifadhi mazingira yetu.
Na serikali itaendelea na kampeni kote nchini kujanisha na kupendezesha miji yetu. Na kwa hiyo natoa wito mtuunge mkono, na kwa kufanya hivyo mtachangia juhudi za serikali katika kukabiliana na mabadiliko ya nchi na pia kutekeleza mikataba ya kimataifa kama mkataba wa Kyoto, mkataba wa Paris, na nina imani kwamba tukiunganisha nguvu zetu hili litawezekana. Dar es Salaam oye!
Lakini tulipozindua mashindano haya, mgeni wetu rasmi alikuwa ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na wakati huo akiwa makamu wa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Tunamshukuru sana. Mafanikio tuliyoyapata kwa mwaka 2020 yalipelekea mbio hizi kutambulika kimataifa na Chama cha Usajili na Upimaji wa Mbio za Kimataifa na Shirikisho la Kimataifa la Michezo wa Riadha. Hii si tu imekuwa ni heshima kwetu kama benki, lakini ni heshima vile vile kwa nchi yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, ikiwa benki kiongozi nchini Tanzania, Benki ya CRDB inatambua kuwa ina wajibu wa kushiriki kikamilifu katika kusaidia jitihada za serikali katika kutatua changamoto mbalimbali zinazokabili jamii yetu. Kwa kutambua hili, benki yetu imeweka sera endelevu ya uwekezaji katika jamii inayoelekeza 1% ya pato letu baada ya kodi kila mwaka kuelekeza katika masuala na hasa hasa ikizingatia mazingira na uwekezaji kwa wanawake na vijana. Mheshimiwa, najivunia kwa jamii umekuwa ukiongezeka, kuzingatia kuwa faida ya benki ni vile vile imekuwa ikikua mwaka hadi mwaka. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kutambua kuwa maendeleo ya jamii yanahitaji ushiriki wa kila mmoja, benki yetu ya CRDB iliona umuhimu wa kupanua wigo wa utekelezaji wa sera hiyo kwa kuhakikisha kuwa inashirikiana na Watanzania mbalimbali katika mbio hizi ambazo zinatumika kama jukwaa shirikishi linalowezesha Watanzania wote kushiriki katika kutatua changamoto za kijamii. Kama nilivyoeleza hapa awali, misimu miwili iliyopita ilikuwa mafanikio makubwa sana. Mwaka 2020 watu zaidi ya 4,000 walishiriki na kufanikisha lengo la kukusanya shilingi milioni 200 kwa ajili ya kusaidia upasuaji wa moyo kwa watoto 100 katika taasisi ya Jakaya Kikwete JKCI pamoja na programu ya utunzaji wa mazingira Pendezesha Tanzania. Mwaka 2021 watu zaidi ya 5,000 walishiriki na kufanikisha lengo la kukusanya shilingi milioni 500 kwa ajili ya kusaidia upasuaji wa moyo kwa watoto wengine 100 pale pale JKCI pamoja na kufanikisha ujenzi wa kituo cha mawasiliano katika taasisi ya Kansa Ocean Road. Rasmi tulifanya hivyo katika upande wa taasisi ya kansa ili kurahisisha mawasiliano, Watanzania waweze kupiga simu kupata ushauri na sio kusafiri kuja kuona madaktari. Mheshimiwa mgeni rasmi, mafanikio haya iliyopita yametupa sisi chachu ya kufanya zaidi. Kufanya zaidi kwa maana ya kuongeza maeneo ambayo yatanufaika na fedha zinazokusanywa kupitia. Kwa misimu miwili iliyopita tumekuwa tukijikita zaidi kwa kurejesha tabasamu kwa watoto wetu wenye matatizo ya moyo, lakini mwaka huu bila mama. Mwaka huu tumeamua kuunga mkono jitihada za hospitali ya CCBRT katika kuwezesha matibabu ya kina mama wenye ujauzito hatarishi. Aidha, fedha zitakazopatikana katika mbio hizi pia zitakwenda kusaidia uwekezaji wa kampeni ya mazingira Pendezesha Tanzania. Vile vile fedha hizo zitakwenda kusaidia kukuza utamaduni kwa kusaidia kunyanyua michezo ya resi za ngalawa kama moja ya jitihada za kukuza utamaduni wa kuvutia utalii. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa msimu huu wa tatu, benki ya CRDB kupitia CRDB Marathon, lengo letu lilikuwa ni kuchangisha fedha kwa ajili ya watoto zaidi ya 100 kupata ufadhili wa huduma ya upasuaji wa moyo pale pale JKCI kwa gharama ya shilingi milioni. Nafurahi kusema na nichukue fursa hii kuwashukuru sana Wanariadha wote walioshiriki. Pili lilikuwa ni kuweza kufadhili wajawazito 100 wenye ujauzito hatarishi kupata huduma stahiki kwa gharama ya shilingi milioni 220. Nawashukuru sana